Kwenye baby shower ya Queen Darleen, dada yetu kabisa, na marafiki zake, ameongozana na mume wake Ishaka hapa, na tutafahamu mengi sana kwa nini imekuwa ni ya ghafla sana. Afu mimi nimekuja hapa pia nikashtuka kidogo kwa sababu mtandaoni nilikuwa na story nyingi sana kwamba tayari umeshajifungua. Nimekuja hapa nimekuta tayari bado binti yupo.
Yes, ni kweli. Unajua kila kitu kinachofanyika mitandaoni sio wa ukweli. Na katika kuwa sio ukweli pia kuna wengine ambao wanaomba heri kwa kitu fulani. Lakini kwa jinsi vile nilivyoona, nimeona wengi sana walikuwa wakinipa hongera kwamba kwa kujifungua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni watu ambao wananiombea heri. Na mimi pia naambia nashukuru, lakini bado sijajifungua. Inshallah Mwenyezi Mungu anijalie, anifanyie wepesi niweze kujifungua salama salmin inshallah.
Mimi nilishtuka kidogo. Wewe hizi taarifa ulizozipata ilikuwaje kwa upande wako na mume wako pia?
Kwanza kabisa mimi mume wangu aliniambia, unajua nimeenda, ulienda wapi? Kwenye nini? Sijui supermarket, sijui wapi. Karudia na keki, niambia mke wangu, imefika hii nimekuta, shika keki kwanza, nikachukua. Nikamwambia asante. Akaniambia wakati nimeingia kwenye hiyo nini hiyo restaurant wananiambia hongera sana. Mwingine anambia ehe, bora tulivyokuona, hebu tuambie mke wako eti amejifungua? Akasema bado hajajifungua, akawa wanabishana na nini na nini. Mimi nikacheka tu kweli. Kesho yake asubuhi naona mitandaoni vile ndo nimejifungua na vitu kama hivyo. Lakini hiyo yote ni katika kuombeana heri. Tuna imani wanatamani kuniona nimerudi katika hali yangu ya kawaida na nina mtoto pia. Yes.
Naambiwa ni mtoto wa kike, ili ngoja nilipeleke kwa baba yake moja kwa moja. Jina mmempa nani na kwa nini mmechagua jina hilo hapo?
Jina anaitwa Barkis. Barkis ni kisa cha Nabii Suleimani na huyo malkia. Enzi ya zamani kulikuwa na malkia mmoja hivi ambaye alikuwa kuna utawala wake wanaabudu jua na wanaabudu jua, alafu yule malkia ndo mfalme pale. Siku moja Nabii Suleimani alikuwa katika mihangaiko yake, katika msafara wake akagundua kuna ndege mmoja hayupo. Huyo ndege alikuwa anaitwa Hudhud. Kwa hiyo akatoa amri kwamba yule Hudhud kwa nini hayupo, na akirudi lazima atoe sababu itakayomfanya asimchinje yule Hudhud. Baada ya Hudhud kurudi, Hudhud akawa na story ambayo ikamfanya Suleimani asimchinje. Akamwambia kwamba nimetoka mashariki ya mbali, kuna mji huko wanaabudu jua, alafu mwanamke ndo mfalme kwenye ile eneo. Akamwambia basi nakutuma tena, naandika hii barua yule mwanamke aje huku. Yule mwanamke ndo akaitwa Malkia Barkis. Basi ikaendelea mbele, Malkia Barkis akaandika barua, akaja, alikuwa na kiti cha enzi, Nabii Suleiman alikuwa kile kiti akichukua akatengeneza kiti kama kile. Kwa hiyo kuna story ndefu, mwisho wa siku na yule Malkia Barkis akaja akaslimu, akawa Muislamu. Kwa hiyo muunganyiko wa kile kisa mimi nilikuwa nakipenda sana katika maisha yangu. Nikasema inshallah ikitokea siku moja nimezaa mtoto wa kike, basi nitamuita Malkia Barkis. Yeah.
Hongera sana. Hichi kisa ilikuwaje ukakikubali haraka haraka pia?
Kwa sababu nikipo kwenye dini yetu ya Kiislamu ni visa ambavyo vipo. Kwa hiyo na yeye alivyonielezea, sasa na yeye ni baba mtoto mwenye haki ya kuchagua jina pia. Yes. Nina jina pia zuri nimelipenda.
Unamtengeneza binti yako kuja kuwa binti wa namna gani? Tunaongea hata kabla hajazaliwa atakuja kuona hii. Unataka binti yako aje kuwa binti wa namna gani, Queen Darleen?
Kwanza awe anajua dini, awe anajua pia mambo ya kidunia. Mwenyezi Mungu atujalie tumsomeshe mpaka atakapofikia kusema yeye hahitaji kusoma, kwa sababu unafanya kila kitu, lakini katika msingi wa mtoto kusoma ndio mzazi unatakiwa umsimamie kuhakikisha anatengenezea maisha yake. Pale ndipo unapomtengenezea mtoto maisha yake na vitu vingine vinakuja. Yes.
Sawa, imekuwa ni shughuli fulani hivi. Naweza kusema ghafla kidogo, lakini pia hata mwamko wa watu pia. Mliplani kuwa hivi au hamkupanga kufanya kabisa baby shower ya mtoto wenu?
Baby shower ilikuwa sisi hatufanyi kabisa, lakini marafiki zangu ndo walijipanga, kwa sababu hiyo ni timu yangu ambayo ya shida na raha. Kwa hiyo wakasema haiwezekani, kama mimi mume wangu anataka tufanye maulid inshallah tukijifungua salama.
Lakini wakasema sisi kama Mambo Marish kundi letu pia lazima tukufanyie kitu, wewe ni rafiki yetu, unatoa sana kwetu na sisi lazima turudishe kwa wakati huo. Nikamwambia mume wangu kwanza, mwanzo alikuwa lakini baadaye akaja akaelewa na akakubali. Nafikiri hata yeye mwenyewe sasa hivi ataona vile vitu tulivyovipata kwamba hanunui pesa yake tena, gharama imepungua seti mume wangu.
Kabisa.
Furahishwa.
Nikapata.
Sana.
Ndio.
Wapo ambao wanaulizia kuhusiana na familia yako ya karibu, watu wa WCB na watu wengine walitegemea kumuona labda Mama Dangote hapa, Diamond Platnumz na watu wengine. Imekuwaje?
Hii ni ya kirafiki, kama wakina Nasibu wote wapo walikuwa wanaenda kushoot kama hata mimi mwenyewe nimeshangaa sana kumuona Mbosso amekuja amepita hapa. Yes. Nimeshangaa sana kumuona amepita hapa, wakina Rukamba wamepita hapa mara moja amenili. Wao walikuwa wamerudi mara moja kwa sababu mimi hapa sikai mbali na Nasibu. Yes. Kwa hiyo niliwaambia kifamilia kwamba nikamwambia kwamba sio ya umuhimu sana kuja pia. Kama ukiweza kupata nafasi unaweza ukaja, hii ni ya kirafiki zaidi. Yes.
Kumekuwa kuna maswali mengi sana kuhusiana na upande wa muziki. Ngoja nikutoe kidogo kwenye maisha haya sasa hivi, kwenye muziki wako. Watu wanasema labda kwa kuwa umeingia kwenye ndoa, basi Diamond Platnumz mwenyewe hakuzingatii kwenye muziki kama msanii wake kwa sababu hauoneshi ile, kumekuwa kuna delays pia za kuachia ngoma na nini. Hii imekaje?
Kwanza kuingia kwenye ndoa nimekaa almost karibia mwezi mmoja tu. Wa pili ndio nimepata ujauzito. Kwa hiyo mpaka sasa hivi yani mimi sijachelewesha. Nimeingia kwenye ndoa waya. Kwa hiyo na ilikuwa kidogo inanisumbua sumbua.
Bachela.
Kwa hiyo nikaja tu nikatoa tu ile bachela, then baada ya hapo nikaona acha tu nijitulize mpaka baadaye nitakapokuja kuwa sawa, vitu vingine vitaendelea, kwa sababu usitake kujifosisha vitu kwa aliyekuwa muda huo unahitajika wewe kupumzika. Yes.
Sawa. Tunaona dada yetu ameolewa pia ndoa ya pili kama sio ya tatu kwa mujibu wao wenyewe, lakini imekuwa ikizungumzwa kwenye familia yenu hivi kwamba Darleen ameolewa mke wa pili, tumeona Esma pia. Kwako unaiwekaje hii?
Kwanza tunashukuru sana kwa sababu kuna wengine wa asilimia nyingi walikuwa wanaona aibu kuolewa mke wa pili, mke wa tatu, yes. Na ilikuwa kama ikitokea mtu anaolewa hivyo basi anafanya siri kweli kweli, yani ni kama mtu sijui kafanya nini sijui. Unanielewa? Yes. Kwa hiyo sasa kitu kilichokuwepo mwisho wa siku tunachotakiwa kukubali kwamba Mwenyezi Mungu ndiye amekupangia kwa hali hiyo. Kwa mtu unayempenda, ujali wewe kusema eti siwezi kuolewa mimi, hujapenda. Eti why mimi niolewe mke wa pili, mimi niolewe mke wa tatu. Fatisha moyo wako unavyotaka. Na ndio maana sasa hivi unaona pia mtu anaolewa mke wa pili, anaolewa mke wa tatu, anadamshi harusi, yani watu wanakuja, wanakula, wanakunywa, lakini zamani ilikuwa kama ni ndoa ya mkeka. Kwa hiyo yes, kwa hiyo nashukuru hilo pia. Tumeweza kuwashtua watu wengine. Yes.
Tumeshuhudia mpaka videographer wa Diamond anaongeza mke wa pili. Comment yako ni ipi kwa Lukamba kuoa mke wa pili?
Rukamba kuwa mke wa pili sio kitu kibaya, ni kitu kizuri sana kwa sababu unaona anavoishi na wake zake wote wawili, anavo maintain wake zake. Mwenyezi Mungu amjalie waendelee hivyo hivyo, ila ajaribu kukaa nao wapatane, kwa sababu kuna muda mwingine unakuta ma comment yale wana yes. Kwa hiyo yeye kama mwanaume anatakiwa asimame kama mwanaume na kuwaweka sawa.
Okay, hao wanaosema kwamba wewe hauko sawa na mke mwenzako, pia una lipi la kuongea kwenye hili? Kwa sababu kumekuwa kuna maneno mengi sana, kwa sababu Sabra pia na yeye anapostigi mambo yake na nini, na Queen Darleen pia anaongea ya kwake.
Unajua katika maisha na kukiwa kuna vitu ambavyo mtu mwingine havielewi, anataka kuforce aelewe, lazima utajikuta kwamba anaandika chochote anachojisikia yeye kuandika. Labda wapatane afanye ni mtu, unajua kila mtu ana hisia yake. Mimi naweza labda nikawa nimeweka labda naimba labda nyimbo ya Zuchu labda Mauzauza, mtu akaona kwamba kamuimbia mwenzie na vitu kama hivyo. Lakini kila mtu ana uhuru katika mitandao kufanya anachojisikia kufanya. Sio kwamba mtu anachokifanya kitu kwa bando lake mwenyewe na vocha yake na Na simu yake yeye mwenyewe kwa pesa yake kanunua, alafu umpangie vitu vya kupost au vitu vya kufanya. Kwa hiyo hiyo mi kwangu haiwezi nisumbua wala nini, yani hakuna tatizo lolote.
Nyie ni watu ambao mko sawa tu kila wakati. Kama tuliweke hili sawa bana. Huko kwenye mitandao ya kijamii wanasema hawa wako sawa na chanzo ni wewe kwa sababu umebase sana upande huu huku.
No, mimi sija base, kila kitu kiko sawa na hawana tatizo lolote. Au mtu anaombea kwamba Sabra ameposti hivi, hawajui mimi muda mwingine hiyo account ya Sabra na mimi hapa kwenye simu yangu. Kwa hiyo hawana tatizo na hawana ukaribu wala hawana mazoea. Kila mtu ana play part yake. Mkubwa ana play part yake, mdogo ana play part yake. Kwa hiyo wao kazi yao ni kudili na mimi, sio kudili wao kama wao. Ndio maana hauwezi kuwaona wakaa pamoja, no. Yule atakuwa na mimi na huyu atakuwa na mimi. Kwa kila mtu anacheza na part yake tu. Yes.
Sana hiyo. Siku za hivi karibuni tumeona mdogo wetu Zuchu baada ya kuingia kwenye game mambo yamebadilika kidogo, mpaka Clouds wamekuwa ni watu ambao wanafanya wanamposti Zuchu na kazi zake na vitu vingine kama hivyo. Take yako ni ipi kwenye hili? Kwa sababu kulikuwa kuna story nyingi kwamba WCB na upande ule kule hamko sawa.
Sio kitu kibaya kwa kuwa kitu kizuri na imani hakifichike. Na wao wenyewe labda kipo walichokiona wakaamua kuweka mambo yao sawa. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi, sisi tunafanya biashara. Kwa hiyo na wao pia wanafanya biashara kwenye mziki. Huenda labda wamepata wadau wao kuwaomba kwamba tunaomba nyimbo za Wasafi ziwe zinapigwa na vitu kama hivyo, unaelewa. Kwa hiyo hivyo.
Sawa, tumeambiwa kaka anaoa bana. Si unanielewa? Na imekuwa ni habari fulani hivi ya kushtusha, wengi wakasema tutategemea ndoa ya Diamond kweli mwaka huu, na meneja wake pia alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao waliongea pia hivyo. Take yako ni ipi kwenye kaka kuweka jiko ndani na kutulia?
Inshallah Mwenyezi Mungu amjalie amfanyie wepesi, kwa sababu mwisho wa siku binadamu lazima kuna vitu vipitie. Yes. Hususan yeye ameshakuwa tayari na anajua nini anafanya na anajua hitaji lake la moyo lipi. Kikubwa ni kumwombea heri, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Kama ndoa itafanyika inshallah ifanyike kwa wepesi na haraka pia.
Shemeji, tumepata fununu fununu, atakuwa ni nani?
Kweli mwenyewe simjui.
Mambo yamekuwa ni magumu hapo. Umekuwa pia sio mtu wa kumuentertain sana mtoto wako. Mara sio mtoto wa kwanza huyu kuwa naye. Umekuwa sio mtu wa kumuentertain sana mtoto wako wa kwanza wa kiume. Tulimuona mara moja tu na ikawa story kubwa sana kwenye mitandao. Kwa nini upendi kumweka kwenye spotlight kama ambavyo yako maisha yako?
Labda azungumze babake.
Baba,
Huyo mtoto ni mtu wa design gani?
Ni kitu ambacho hapendi hata kusikia. Yaani hata kupiga picha naye hivi hataki. Ni mtu ambaye ni mtoto ambaye anajua dini. Kwa hiyo anahisi kama yuko kwenye mitandao, kuna wenzio mzee watamcheka au kwenye Instagram, no, dini hairuhusu sijui na nini. Yeye huwa vitu hivyo tofauti kabisa yani. Mwisho wa siku utamkuta kaenda kucheza mpira, kutoka mpira anacheza game, kutoka kucheza game kaenda kuswali, kutoka kuswali anaenda kulala. Kwa hiyo swala sijui la kupostiwa sijui ni kwanza hataki. Alishaambia mama yake atampeleka polisi. Yeah.
sana kwa hilo Queen Darleen.
Asante.
Unajua watu wanaweza wakakutafsiri kwenye mitandao na namna ambavyo unaishi na familia kitofauti, unajua.
Ni kweli, ni kweli.
Sawa. Tunaelekea kwenye kumpata dada mwingine, dada yetu. Jina tukumbushe kidogo, mara imekuwa gumu kidogo.
Anaitwa Balkis.
Balkis. Okay.
Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia ataitwa Barkis.
Bye.
Yeah.
Lolote la kuongea na mashabiki wako waliokumiss sana, wote waliokuwa wanakuwish kuhusiana na umeshajifungua na nini?
Sina cha kuambia kwamba Mwenyezi Mungu tu anijalie niweze kuvuka salama, niendelee na shughuli zangu kama kawaida, burudani wazipate kama kawaida, maisha yaendelee.
Nasubiriwa burudani ya muziki sana, unajua.
Kweli, ni kweli, najua sana. Yes.
Mipango iko vipi pia kwenye hilo? Japo ni mapema mno labda kuzungumza.
Iko vizuri, iko vizuri. Nashukuru Mungu kwa sababu safari hii tunatakiwa tutoe album wote. Yes, kama hivyo Mbosso saizi anajiandaa, Lavalava, alafu mimi na yeye mwenyewe Big, then atakuja nani anaitwa Chui, Rayvanny Boy, yes.
Nimemuona Faima pia hapa.
Yes, Faima ndo alonivalisha mimi hivi. Yes.
Hongera sana. Kumbe anaweza.
Anaweza vibaya sana na Mwenyezi Mungu amjalie aweze kufika mbali zaidi.
Ishak, so mtu wa kuwa kwenye mitandao sana, lolote la kumalizia, una nini cha kumwambia baby girl kabla hajafika?
Sisi tunaomba Mwenyezi Mungu mke wangu ajifungue salama, na wale wote ambao wanaotufollow basi watuombee kheri. Mwenyezi Mungu atujalie, kwa sababu sio jambo dogo mtu kujifungua. Watu wanataka vizazi miaka na miaka. Kwa hiyo ukikipata lazima useme alhamdulillah. Kwa hiyo kikubwa tu tunaomba kheri, Mwenyezi Mungu atujalie, mke wangu ajifungue salama, maisha mengine yaendelee.
Asanteni sana, ilikuwa ni poa sana kupiga story mbili tatu na baba na mama Balkis ambaye atakuja siku za hivi karibuni inshallah, tuendelee kuomba na nashukuru sana kwa time yenu, niwache mkapumzike bana, ilikuwa poa sana.
Shukrani sana, asante sana.